Diwani, nimezungumzia sana swala la msitu wa Endau kuvamiwa, alifika mpaka mkuu wa wilaya kule pia. Vipi maendeleo kuhusiana na hali halisi ya msitu?
Maendeleo kule, nadhani msitu ule sasa hivi mkuu wa wilaya alishachukua hatua na kutoa agizo, na agizo lake limetekelezwa ya kwamba wale watu wameshaondolewa kwenye hifadhi lile, wameshaondolewa kwenye msitu, na msitu ule mkuu wa wilaya ameagiza sasa watu wote watoke, na baada ya kutoka ameagiza serikali ya Endau kwamba wapande miti ili mmomonyoko wa udongo usiendelee kama unavyotokea sasa hivi. Na hali sasa imetulia na hatua alizochukua mkuu wa wilaya ni sahihi.
Na vipi kuhusiana na yale maeneo ya huduma muhimu kama shule na zahanati walikuwa wameyatenga karibu na eneo la msitu?
Itabidi watafute maeneo mengine, si lazima waende msitu, na sheria hairuhusu.
Mwenyekiti, mwaka huu tuna ugeni mkubwa wa Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu wa Manyara ambapo tutazima hapa, na wilaya kama wilaya imeshaanza kukagua baadhi ya miradi ambayo itapitiwa na Mwenge kuzinduliwa na kukaguliwa pia. Vipi kuhusiana na upande wa halmashauri yako, labda kiufupi?
Ni jambo jema, tunakukaribisha sana Mwenge wa Uhuru, na lazima kwa kanuni na taratibu Mwenge lazima upite kila halmashauri, na moja ya halmashauri itakayopitiwa ni ya wilaya ya Babati. Na sisi tuna miradi ya kutosha, tuna miradi ya kutosha ambayo Mwenge itapitia, lakini na pia timu inayohusika au na pia na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hata na mkoa, baadaye watapita na kuona miradi ipi ambayo Mwenge utapitia. Lakini sisi nakuhakikishia tuna miradi mingi ya kutosha. Kwa kamati itakayokuwa inatembelea itachagua inataka kuchukua mradi huo. Tuna miradi ya kutosha.
Pale kwenye kata yako kuna zahanati na kituo cha afya ambacho pia kilishaanza kutumika na ujenzi ulikuwa unaendelea wa jengo la wagonjwa wa nje bila shaka. Maendeleo yake yakoje kwa ufupi?
Maendeleo sasa hivi huduma inaendelea kutolewa kwa maana ya jengo lile la OPD tayari huduma inatolewa na maabara inatumika, lakini majengo mengine yanaendelea kujengwa kwa maana ya theater na laundry na wodi ya wazazi, kwamba ujenzi bado unaendelea na uko hatua ya mwisho kabisa.
Na kwa upande wa kituo cha afya Bashnet pale ambapo kulikuwa kuna mnada, tulisema mnada usogezwe upelekwe eneo lingine, kukoje?
Asante sana. Zoezi hilo limeshaanza. Majengo yale ya Bashnet kituo cha afya pia yako hatua ya mwisho kabisa. Kuna majengo mengine yako tayari kabisa kwa maana ya maabara na theater tayari, lakini nyumba ya wazazi na theater tayari, lakini tayari sasa hivi wanaendelea kujenga maabara na OPD na mochwari tayari wameshajenga, wanasubiri jokofu lije ili miili ya watu ianze kuhifadhiwa. Lakini pia ujenzi ule uko hatua ya mwisho, na nasema hilo kwa fahari kubwa sana, kwa maana majengo yale, ile ni kazi ya halmashauri ya wilaya, ni majengo yale yamejengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri. Tayari tumekushapeleka huko sasa, tayari takriban milioni 450, na lengo ni kupeleka fedha mpaka majengo yale yanakamilika. Na kwa suala la mnada kuwa maeneo yale tayari tumeshapata eneo badala kule karibu na kilomita 7 kule, sio mbali sana, na eneo limepatikana na halmashauri ya wilaya imeshatoa shilingi milioni 8 kwa ajili ya kuweka miundombinu ya choo, na tayari na kuhakikishia tarehe 2 mwezi wa 6 mnada unahamia kwenye eneo jipya, na baada ya mnada kuhamia eneo jipya, na kuhakikishia kwamba sasa watu wa afya kwa maana ya DMO, daktari wa wilaya na timu yake waanze kufanya maandalizi ya kuanza kutoa huduma kwenye kituo cha afya Bashnet.